Magamba Nature Forest Reserve, msitu wa hifadhi asilia wa Magamba. Mabadiliko ya tabia ya nchi yanafanya binadamu tuzidi kuhitaji mazingira safi ya kuishi na kupumzika. Jiji la Tanga linafahamika kwa ukarimu wa watu wake na mahaba yao kwa wageni. Nasi Watch Tanzania tumeambatana na rafiki zetu kutoka Oman Dream Team Explorers kuelekea Lushoto kunako msitu wa Magamba. Japo tumechelewa na giza limetanda, lakini pua zetu zinabarikiwa na hewa safi ya milima ya Usambara. Hatimaye tunafika Soni na tunakaribishwa kwa bashasha.
Karibuni sana, nchi yetu ina amani.
Naam.
Na vilevile nchi yetu haibagui mtu yoyote, tunawapenda wote.
Kuanzia chini pale tumeanza kupanda mlima huu mpaka tumefika hapa, wametukirimu kwa design mbalimbali ikiwepo matunda na mpaka hapa tunapata mahindi, na wao pia wamejoin na sisi. Nalindwa na dua za mama tangu baba simjui, namfanya adui mwenye njama ache drama na akue, ili ajijue kabla hajakwama uko mrama situe, ajikwamue kwenye lawama yenye maana mchukue, kisha aniombee mimi nifaidike na hizi mbio. Siamini kwenye umaskini bosi ofi mafanikio ndio mimi leo, kwa sifikiri kushindwa, zingatia kauli hiyo, askini ashina ubingwa. Mimi ni mpishi muulize nikatopinga, na hata kama ingekuwa mbuzi ingelala chaka la simba.
Nyimbo na utani ni jadi ya wakazi wa Lushoto. Giza nene na baridi, tunaelekea kupumzika Mulas Mountain Lodge kuitafuta asubuhi mpya. Tukikarimiwa vyema hapa Mulas, tunaanza safari ya kuelekea msitu wa Magamba.
Yale macho kama ya kwako.
Maporomoko ya maji yasiyokauka, ama hakika Lushoto imebarikiwa. Hatimaye tunafika msitu wa hifadhi asilia Magamba. Tunaambiwa ukubwa wa msitu huu unakaribia kuwa hekta zipatazo 9283 ukiwa umetunzwa vyema na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Ama hakika unavutia. Ni furaha ya wananchi wa vijiji zaidi ya 20 vinavyozunguka msitu huu kupewa nafasi ya kufanya shughuli mbalimbali ikiwemo kilimo cha bustani ya miti na ufugaji, tena ufugaji wa nyuki wa asali.
Miti kama Ocotea, Usambarensis na Albizia gumifera ni miti inayotawala kwa wingi katika msitu huu. Ila shauku yetu kubwa ni kufika pango la Mjerumani ambapo walitumia kuchimba madini aina ya bauxite. Lakini hapo pia ndipo mtawala mkuu wa Kijerumani alitumia kujificha.
Kwa majina naitwa Martin Lucas, nafanya guiding katika msitu wa asili Magamba. Hapa tulipo tuko kwenye pango la Kijerumani ambapo lilitumika kwenye vita vya kwanza vya dunia. Lengo la pango hili lilikuwa linatumika kwa njia mbili. Ya kwanza walikuwa wanafanya uwezekano wa kuangalia kwamba kuna madini, na pili wakawa wanaangalia kujificha, wanaweza kujificha kwa sababu ni sehemu ambapo ilikuwa haionekani kwamba wako maeneo haya, kwa Wajerumani wakatumia kama kujificha. Kwa hiyo sasa tukiwa tunaingia ndani hapa tunapata kama moja ya kivutio cha kihistoria kuona jinsi babu zetu walivyotumikishwa katika kuchimba kwa majembe. Kwa hiyo tunaamini kwamba babu zetu ndio walichimba kwa majembe katika kwenye hili pango. Kuanzia hapa kwenda ndani kuna mita 50, lakini kuna chemba kubwa mbili. Chemba ya kwanza ina mita 24 ambapo ndio wanasema kuna inawezekana alikuwa anakaa huyo mfalme wa Kijerumani kwamba kwenye hiyo chemba ya kwanza. Pango hili liko mita 1800 usawa bahari, na ni sehemu ambapo ni karibu sana na view ambayo inaitwa Kigulu Hakwewa. Kwa hiyo walivyokuwa wanalitumia hili pango lilikuwa na mawasiliano na view ambayo tunaenda hapo iliko inaitwa Kigulu Hakwewa. Kwa hiyo kwenye ile view unaweza kuona mji wote wa Lushoto kwa kuona kila sehemu. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kwa wao kuweza kumuona adui yuko maeneo gani na wakaweza kumfata au kuweza kujiandaa au kujificha maybe. Kwa hiyo tunaamini kwamba ilikuwa inatumika kama hivi.
Leo tumefika hapa Magamba, German Cave ni pango ambalo walitengeneza Wajerumani. Kwa hiyo lina mandhari nzuri na vivutio vyake. Ni pango ambalo liko juu ya mlima kileleni. Tumezoea kuona mapango ambayo yako chini kwenye jabali ama mlima mkubwa unapasuliwa chini kwa chini, inapatikana handaki. Lakini cave hii ipo kileleni kabisa mwa mlima.
Tunasonga juu zaidi, vilima vinachukua pumzi yetu ya kutosha. Furaha kubwa inatawala kuona tumefika mita 1840 juu ya usawa wa bahari. Asante Kigulu Hakwewa, umetuonyesha Lushoto yote tukiwa juu zaidi. Sasa tunaelekea Songwe. Miti barabarani haikuwa kikwazo cha kufurahia mandhari haya ya kuvutia. Hatimaye tunafika Songwe Skyline, mahali ambapo mitambo ya kusafisha magogo ilijengwa.
Wetu anatueleza.
Jina maarufu hapa ni naitwa Ali Abedi Mganga. Ni technician mechanical skyline. Hii ni skyline kwa kutumika kushusha magogo kuanzia Gorogoro hapa Sungwi kwenda Mkumbara. Hii Skyline inabeba tani 2 na inashuka kwa kutumia mzigo, haishuki kwa kutumia injini kwamba ni nini, ni mzito wa mzigo ndio inaenda chini. Hii nyingine ziko sehemu mbili. Hii hapa umeona moja iko juu na nyingine iko chini. Hii ikienda huku na hii nyingine inakuja juu. Na kwa siku moja tunaweza kusafirisha tani 70 kwa siku moja, yani kuanzia asubuhi mpaka saa 8.
Asante Sungwi, asante Lushoto. Safari ya kurejea imewadia. Safari inatufikisha kiwanda cha zamani cha mbao Grewal.
Hili ni bwawa la Gelwal. Na kwenye hili bwawa hapa limetengenezwa, sio kwamba limetokea natural, ila limetengenezwa. Lilivyotengenezwa, lengo la kulitengeneza zamani hizo wazee wanasema ndio lilikuwa lina operate mashine. Kuna mashine ambazo zilikuwa zinachana mbao. Kama mnavyojua hapa ni Gelwal, walikuwa wanasafirisha mbao, wanazitoa huku, wanatoa msituni, magogo huku wanavuna msituni, wanakuja wanachana, wanatoa nje ya hapa, wanasafirisha. Kwa hiyo sasa kulikuwa na mashine kubwa sana ambazo zinaonekana ziko pale. Kwa hiyo ndio hizo mashine zilikuwa zinatumia nini? Haya maji yanatoka kwenye hili bwawa. Baadaye ndio baada hapo kiwanda hicho kilipokufa ndio bwawa likabaki sasa kama kivutio.
Hapa tunapata fursa ya kuweka tenti na kujiandaa kwa chakula na malazi. Giza linatanda na inatubidi tuwashe moto kujilinda na baridi kali ya hapa. Nyimbo nzuri za ndege wa mwituni inaashiria sasa kumepambazuka. Safari yetu imetimilika. Vichwani mwetu imebaki fahari na kumbukumbu isiyohadithika. Asante sana. Hii ni Watch Tourism kutoka Watch Tanzania.